Furaha ni kubwa kwa sababu malengo yetu sisi tunapokuja uwanjani ni kushinda, na tulikuwa tumeandamwa sana na msimu wa kukosa matokeo, tulikuwa tumeandamwa sana na msimu wa sare, lakini leo naona tumepata kile ambacho tulikuwa tunatarajia, kwa sababu sisi tulikuwa tunataka tu ushindi. Na Mungu leo ametusaidia na wachezaji wamepambana, tumeweza kupata ushindi ambao tumeukosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna furaha iliyopitiliza, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine.
Anayefuata yuko moto sana. Gia zake wewe unazitazama wapi?
Yeah. Sisi hatuangalii mtu yuko moto, shida ilikuwa mchezo wa leo. Kwa hiyo kama leo tumeshinda, nafikiri tutakuwa na ule mwendelezo wa ushindi. Na ndio hiki kitu tulikuwa tunakitarajia na tumekipata na tutakiendeleza, kwa sababu issue ni kupata, ukiendeleza sio kazi. Sisi tunaamini kabisa kwamba leo wachezaji kidogo watapunguza pressure kwenye michezo inayofuata, kwa sababu issue ilikuwa ni kushinda, tumeweza kushinda. Kwa hiyo mimi naamini na hata mtu anayefuata tutamfunga, hata kama kwa goli moja, lakini tutamfunga hivyo hivyo. Na ndio malengo yetu.
Mechi ambayo mlicheza na KMC inaonekana mashabiki wa Yanga kutulizika na aina ya mchezo ambao walicheza Yanga, lakini hii ya leo inaonekana ni tofauti.
Yeah.
Unahisi labda yale maneno ambayo mashabiki waliongea, pengine benchi la ufundi limeamua kuwafanyia kazi na wachezaji leo kujitambua katika mechi hii ya leo?
Kwa bahati nzuri maneno wanaongea mashabiki yanakuwa yanafika moja kwa moja kwa viongozi, wanaona na wachezaji pia wanaona. Kwa hiyo nafikiri wametafakari tu kwamba nini kifanyike. Kwa hiyo wamefanya kile kitu ambacho mashabiki tunahitaji. Hatuwezi kuzungumzia sana kuhusu magoli kwa sababu sisi lengo lilikuwa ni ushindi. Nafikiri wamefanyia kazi baadhi ya vitu. Hata ukiangalia kikosi cha leo kuna mabadiliko fulani ambayo yamefanyika tofauti na kikosi kilichopita. Kwa hiyo hii ni kuona kabisa kwamba kumbe na benchi la ufundi linapambana kuona ni namna gani inaweza ikaseti timu ambayo itakuwa ni tishio, ambayo itakuwa inapata matokeo kama tulivyoweza kupata leo. Kwa hiyo nafikiri nao wanapambana.
Kwa mechi hizi chache ambazo Yanga amezicheza mpaka sasa hivi, tuje kwenye upande wa mwalimu, unamwonaje uwezo wa mwalimu Mwambusi anapopanga kikosi chake?
Itakuwa mapema sana kuelezea uwezo wa kocha kwa sababu Mwambusi tunamfahamu kwamba falsafa zake tunazijua. Kwa mechi mbili ni vigumu kuelewa kwamba mwalimu anaabudu mfumo gani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamwangalia, hata ukimwangalia anabadilisha badilisha, unaweza kukuta namba 7 kaenda 11, 11 kaenda 7. Kwa hiyo tunasema bado tumpe mechi zaidi ili tutaona nini anachokipenda na anakihitaji kwenye ushindi au kwenye timu yake.
Mnaelekea sasa kucheza mechi nyingine ambayo mnaenda kucheza na Gwambina hapa, na Gwambina yuko moto sasa hivi, na mechi hii naye anasema hana cha kupoteza dhidi yenu. Unaizungumziaje mechi hiyo ambayo itapigwa hapa hapa kwa Mkapa?
Mimi nafikiri itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu Gwambina wanacheza mpira, Yanga wanacheza mpira, lakini kwa mimi ninavyoiona timu yangu sasa hivi tutashinda katika hiyo game. Kwa mambo mengine zaidi nafikiri wengi tutakuwa tunaangalia, anaweza akamalizia hapa mwanangu Sekeli naye kama atakuwa na kitu, ila mimi naona timu yangu iko vizuri sana na ninamshukuru Mungu kwa kuwa tumeshinda leo game ya leo.
Mwingine anayefuata sasa ina
Fresh, lazima tu atapigwa, tutaongeza goli moja, zitakuwa mbili sasa hivi. Yeah.
mechi. Mzee wangu vipi?
Poa, inakuwaje?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Kwa matokeo haya ambayo mmepata leo, mnazungumziaje kuelekea sasa kwenye mechi ya mtani ambayo haipo mbali sana, ipo karibu? Hii unaweza ukaizungumziaje mzee wangu?
Mimi niseme kitu kimoja, huu mchezo wa mpira wa miguu uko hadharani, unachezwa hadharani. Mechi ya mtani tupo na ligi kuu, tunacheza ligi kuu na sisi ndio tunamuongoza. Sisi ndio vinara, tuna muda mrefu tupo juu huko kileleni, tunasikia baridi tu, yani tunasikia raha. Kwa hiyo hii raha tunahitaji kuendeleza kuwa nayo muda wote. Yani wakati wote sisi tutakuwa tuko na furaha kama hii ambayo tunayo sasa hivi. Tumemwacha mbali, apambane, ashinde mechi zake. Yani kila mmoja ashinde mechi zake ili aweze kutufikia kama na hizo calculation ambazo wanazipiga wao kwamba watakuwa mabingwa kupitia 1 2 3 michezo ambayo hawajaicheza. Mpira uko hivyo, mpira cheza tuone basi. Lakini sisi tunasema yote kwa yote, sisi ndio tunakuwa na mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania ya Vodacom. Yes.
Inasemekana kwamba mashabiki ambao wa Yanga wana furaha ya muda mfupi. Unaweza kuona leo wametoka na furaha kweli, lakini mechi inayofuatia matokeo ya draw yakitokea, mashabiki tena wanaanza kulalamika. Leo kama leo mnaonekana mjadinasibu na furaha kubwa sana. Hii mnaizungumzaje kwa upande wenu mashabiki? Mnaonekana saa nyingine hamriziki na matokeo, lakini leo mnaonekana mna furaha.
Mimi niseme tu, ujue mashabiki wameshindwa kujua nini maana ya ushabiki. Mshabiki anapokuwa anakuja uwanjani ana vitu viwili tu vya kufanya, ni kushangilia na kuzomea peke yake. Lakini siku hizi sisi mashabiki tumekuwa na vitu vingine tofauti. Tumekuwa wachambuzi, tumekuwa waandishi wa habari, yani sisi tumekuwa viongozi, sisi ndio wadhamini wa timu yetu, na sisi ndio makocha, na sisi ndio wachezaji. Sasa ukishakuwa shabiki wa design hiyo, Lazima unasababisha pressure katika timu yako. Unajua wachezaji hawa wachezaji tulionao hawa na ndio walicheza vizuri kwenye raundi ya kwanza. Umeona, na wakafanya vizuri na tukamsifia. Leo nini kimetokea? Lakini kwa sababu tunashindwa kuchukua majukumu yetu ambayo imetuleta uwanjani, tunafanya majukumu ya watu. Umeona? Kwa hiyo niombe mashabiki popote pale mlipo, jamani, kila mtu atekeleze jukumu lake. Tuachie viongozi kuwapa pressure, wachezaji kuwapa pressure. Inapofikia hatua tunashindwa kuzomea na kushangilia, tunawapa wachezaji wakati mgumu sana. Wanashindwa kutekeleza majukumu yao ambayo yamewaleta katika uwanjani hapa. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naomba mashabiki, tekeleza jukumu lako, shangilia na uzomee panapostahili. Utaona timu yetu tunayo nzuri. Tuwavumilie wachezaji wetu, hawa ndio wa kwetu. Saizi hakuna usajili, saizi hakuna dirisha dogo, hakuna nini. Hawa ndio wa kwetu na Yanga ndio ya kwetu. Tumeanza kuona wasio na uyanga wameanza kutupisha. Wasio na uyanga wameanza kuleta hadithi za ajabu ajabu, kutuposti, kutuzungumzia mabaya. Au tuwaache, wache waende. Ujue muda unaongea. Yaani unaweza kuwa mtu shabiki wa Yanga anakuja kwa sababu maalum. Siku hizi kwenye miziki yao wameshindwa siku hizi kufanya mambo yao kwenye miziki, wamekuja kwenye Yanga wameona hapawezekani, wamehamia timu zingine, tunawajua. Kwa hiyo jamani, mashabiki msiwafuate hao. Sisi Yanga, Yanga iko moyoni. Yanga, watu wa Yanga tuna vitu vyetu vingine tofauti kabisa, tofauti na hao ambao kuja kwa jambo maalum.
Kipindi cha kazi tulikuwa tumemuona mara nyingi Carlinhos anapopata nafasi ni kwa kipindi cha pili kuingia, lakini mechi ya leo tumeona amecheza dakika 90 zote. Rais Mwambusi ameona kitu gani hasa kwa Carlinhos na mpaka sasa hivi kumpa nafasi kama mechi hii ya leo, nafasi kubwa tena?
Unajua kila mwalimu anakuwa ana mfumo wake, anahitaji timu yake icheze kiasi gani. Ndio kila kocha anaweza kusema bwana, mimi timu yangu nataka icheze sana ikiwa juu, ingine ilinde sana. Unakumbuka kipindi cha kazi mwishoni hapa ilikuwa tuna struggle sana kupata matokeo kama hivi, tulikuwa tunakaba sana mdogo anatumika kina Mkoko nini, Umwalo Faisal leo hayupo, ameanza, lakini timu imecheza vizuri. Niseme tu Mwambusi tayari anajua kwa sababu ni muda mrefu hii timu alianza nayo, kama mnakumbuka vizuri, alikuwa vizuri, yani kwamba hii timu anaifahamu vizuri. Yeye ni Yanga muda mrefu au ni Mtanzania wa hapa hapa anajua Yanga na hata akiwa nyumbani kwake kama likizo anaumwa anafanya hayuko Yanga, lakini ligi kuu anaifuatilia. Kwa hiyo anajua moja kwa moja bwana, katika ligi hii tutachana biashara, si ndio? Mechi tunachana biashara, nahitaji mchezaji fulani akabwe au mchezaji gani awe mnyumbulifu kiasi gani. Kwa hiyo hii ya Carlinhos kwanza kumaliza kipindi hiki au kucheza dakika nyingi kushinda nyuma ni program ya mwalimu, na mwalimu ndo anajua nini mazoezini anamtumikiza Carlinhos afanye nini. Kwa hiyo huenda Carlinhos anafanya vizuri sana mazoezini, ndio maana ameamua kumwanzisha leo na kucheza dakika nyingi kama hivi za leo.
Mmeshinda ushindi wa goli 1-0, furaha ya wananchi iko vipi?
Kwanza namshukuru Mungu, mpira umechezewa kwenye kanda yangu ya Temeke. Mimi ni mwenyekiti wa matawi yote ya kanda ya Temeke. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna tabia moja imetokea, wana Yanga wamekuwa makocha, Yanga inakuwa wenyewe wenyewe kwa wenyewe hamuelewani. Umeelewa vizuri? Na waomba wana Yanga wenzangu wajitahidi kujishughulisha. Mtu akikunyima hela ya kula isiwe sababu ya kuombea Yanga ifanye vibaya. Kwa hiyo ninachoshukuru leo tumepata alama tatu, na mechi ya Gwambina kesho kutwa wembe ni ule ule, na kikosi hichi cha tapanga mwalimu ambapo watu wasiokizoea kimecheza kwa ustadi sana na wametulia, wamefanya kazi aliyotumwa mwalimu kocha Mwambusi.
Kwa namna kikosi chako ambavyo kinaenda sasa, mechi ya Simba na Yanga iko jirani sana tarehe 8. Namna ambavyo timu inaenda, unaona kabisa kuna namna yote ambayo mnaweza mkamfunga Simba tarehe 8.
Ile dabi kaka, Simba na Yanga wala usipigie mahesabu, mtu anaweza kuwa anaendea mkongojo akafanya maajabu. Kwa hiyo ile dabi iache kama ilivyo, tuongelee haya yaliyokuwepo.
Mwisho wa siku timu yako sasa kuelekea kwenye mbio za ubingwa iko vipi? Mmepoteza hapa katikati pointi, Simba ndio hao wanakuja. Kwa upande wenu mnajipanga vipi kwa
Mimi shida yangu kwa sasa hivi nataka alama tatu tu. Nikipata alama tatu ndio zitanipa njia ya kwenda mbele. Umeelewa? Makosa yaliyofanyika nyuma, mapungufu yaliyofanyika nyuma, mwalimu Mwambusi kayatumia, amepanga kikosi wana Yanga tofauti na wachezaji waliowatumia wazoea, na Mungu katujalia tumepata alama tatu. Na refa alikuwa makini sana, na linesman line 1 na 2 wote walikuwa sawa sawa. Haki imetendeka, sheria 17 zimefanyika, tunamshukuru Mungu. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Afrika.
Furaha yako leo kwa pointi tatu, naomba elezee furaha yako leo kwa pointi tatu.
Asante. Furaha yangu mimi nashukuru kwa sababu lawama napataga mimi, mpira unachezewa kwenye kanda yangu ya Temeke kwenye matawi ya 58. Kwa hiyo linalotokea mimi napata matusi, wote wanaonitukana leo wamelala mitini, na mshukuru Mungu nimepata alama tatu.
Anayekufuata?
Yoyote atotokea sasa hivi mbele ni vita, tuna kikosi nicho hicho. Na kwa gharama yoyote tumejipanga na mfadhili wetu GSM, kwa gharama yoyote tunataka alama tatu.
Kwenye jua.